The respondent's remarks.
Naam, ni kikao cha tume ya uchaguzi IEBC kuhusu hatma ya mbunge wa Nakuru East Town David Gikaria kuhusiana na madai ya ukiukaji wa maadili, lakini pia madai ya kuwahonga wapiga kura, ikiwa amekosa kufika mbele ya IEBC kwa mara ya pili sasa, akimtuma msaidizi wake pale awali, lakini pia baadaye kumtuma pia wakili wake. Na kumbuka mtazamaji, hiki ni kikao, si kikao cha kwanza kuhusiana na maadili ya viongozi. Maana katika kikao kingine kilichopita kando na cha Gikaria, IEBC iliweza kupiga faini mbunge mmoja shilingi milioni 1.5. Ni baadhi tu ya yale ambayo yanaendelea kutukia. Tusonge mbele. Tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imesema maandalizi yote ya uchaguzi mdogo eneo bunge la Ol Kalou yamekamilika, huku karatasi za kupiga kura na vifaa vya uchaguzi vikisambazwa katika vituo husika. IEBC imepuuza madai ya kuchezewa kwa sajili ya wapiga kura na kutangaza masharti mapya yatakayotekelezwa siku ya uchaguzi, ikiwemo marufuku ya simu ndani ya eneo la kupiga kura na mavazi yenye nembo za vyama vya kisiasa. Wakati huo huo, zaidi ya maafisa wa polisi 1,000 wametumwa Ol Kalou kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani. Polisi wanaonya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayehusika na vurugu, vitisho au kuvuruga mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa upande mwingine, NCIC imeonya dhidi ya matamshi ya chuki na uchochezi wa kikabila, huku EACC ikikemea rushwa za uchaguzi na matumizi mabaya ya fedha katika kampeni. Nayo IPOA imewataka pia maafisa wa usalama kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria na kuheshimu haki za wananchi katika siku ya uchaguzi.
People who sometimes are inclined to try and storm any polling station, just be warned that action will be taken because we'll have adequate security protecting every polling station and allowing citizens to come and cast their vote peacefully without any disturbance. After the close of the polling stations at 5 p.m., all the presiding officers will commence the process of counting the vote in front and in full view of agents, observers, and the media. I believe you'll be there as members of the Fourth Estate to observe what's happening and to report.
We have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Ol Kalou are adequately deployed with the police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of 2 police officers per every polling station.
The Commission notes with alarm the disruption of political and public gatherings, attacks on citizens and leaders on account of divergent opinion, and the deliberate use of coded and overt language intended to stir up ethnic hostility.
Addressed this issue of voter bribery very clearly and sent a very strong message to those who are engaged in this particular malpractice that when they are found out, they will be investigated and booked and taken to court accordingly.